Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Charles. Mambo vipi?
Aise, shwari, kwema, fresh kabisa.
Mishe zinaenda.
Kama ambavyo tumeamka siku ya leo ikiwa ni Jumatano leo, siku zinakwenda mbio kweli. Mwezi wa tano tunakwenda kuuaga na tunakaribisha mwezi wa sita Juni, tunafika nusu ya mwaka. Na mtazamaji wa Uhondo TV, kama ambavyo tunakaribisha kwenye Uhondo Magazetini, lakini hatuwezi kukaribisha hivi hivi, lazima tukumbushe namna ya kuweza kushika mpunga na kuweza kushika mshiko. Kuweza kushika mshiko kirahisi tu ni rahisi zaidi mara ukiwa na Betika, na unapocheza Betika inakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuvuna mkwanja kirahisi, wala usifanye kazi ya kutumia jasho kwa wingi. Hapana, hii huwezi kutumia jasho, hii ni kucheza tu na vidole vyako pamoja na simu yako. Unafanyaje sasa? Kuingia uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuba buku na kuendelea kupitia akaunti yako ya Tigo Pesa, kampuni namba 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Papo hapo utapokea ujumbe ama SMS itakayojulisha kuwa umejiunga na Betika. Lakini pia unaweza kucheza Betika kupitia tovuti ya www.betika.co.tz ili uweze kuvuna mkwanja kirahisi zaidi. Mechi zipo, mzigo upo, cha muhimu wetu kuchangamkia fursa na kuchangamkia dili ili uweze kucheza Betika, mambo yaweze kuwa mswanu mswanu lile. Karibu tuweze kumjuza mtazamaji yale ambayo yamejiri kupitia Uhondo Magazetini, lakini pia Betika ndo kila kitu kwa sasa hivi. Habari ya mjini tunaweza kusema mechi zipo nyingi sana sasa hivi.
Na mechi zipo na ligi inaendelea sasa hivi pia, na ligi zingine zinaendelea kufunguliwa naweza nikasema, kwa sababu zilikuwa zimezuiliwa kuhusiana na janga la corona. Sasa mechi zipo, mzigo upo pia. Mzigo simaanishi ule mzigo ambao unaujua wewe labda wafurushi, hapana. Mzigo ni kitita cha pesa nyingi ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako wewe mtazamaji ambao unatazama Uhondo TV, ili uweze kucheza Betika, na pale ambapo utajishindia basi unapewa kitita chako, unapewa mzigo wako bila longolongo yoyote ile. Jana bungeni Mwigulu Nchemba aliweza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kutokana na uongozi wake imara, na ameweza kusema kuwa anachokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mataifa mengine yanaangalia kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli, Rais wa Tanzania, amefanya nini. Wanazichukua zile hotuba ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli ameziongea na wanatafuta mtu wa kutafsiri, anatafsiri ili waweze kujua kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli aliweza kuzungumzia nini. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alizungumza mengi sana jana bungeni.
Yeah, ameweza kuzungumza pia, ni kama vile ameweza kuwa kata kiu, kwa kata mdomo wale ambao walikuwa wakimpinga Rais Magufuli kwa kile ambacho anakifanya, kusema kuwa sasa hivi watu akisimama Rais Magufuli kuzungumza jambo, basi kidogo watu wanatikisika tikisika, kwa sababu ni shujaa ambaye anasimama kuweza kuzungumza. Kwa hiyo ameweza kumpa sifa Rais Magufuli, na kumbuke kuwa Mwigulu Nchemba hivi juzi tu ameteuliwa kwa waziri wa Katiba na Sheria na yupo chini ya wizara ya Rais Magufuli. Kabla ya kuwa waziri wa Katiba na Sheria, hapo nyuma alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini baadaye kuweza kutenguliwa, si mtu ambaye kuweza kuonesha kwamba unajua kuna zile ambazo nimetenguliwa, kuna kasirika fulani, basi unamchunia mheshimiwa rais, lakini yeye aliendelea kuwafunga midomo, yani kuwaziba midomo wale ambao wanajifanya kumpinga Rais Magufuli, na ndio hivi tunavyoona kama ambavyo ameweza kusema jana, na aliyosema asilimia kubwa ni ukweli kabisa kwamba sasa hivi Rais Magufuli amekuwa the top president ambaye anazungumziwa sana na mataifa mengi, vyombo vingi vya habari vinamzungumzia Rais Magufuli.
Ya nao kukasirika ile
Na wengine wanashindwa kumtafsiri ni rais wa aina gani huyu ambaye amekuwa jasiri kiasi hiki.
ana maono. Naam, tumtazame Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye huyu ni mbunge wa Iramba Magharibi alivyoweza kuzungumza jana akiwa bungeni.
Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu, na mimi nitumie tena fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametoa uongozi, ametoa blueprint kwenye hili jambo la janga la corona lililokuwa linaendelea kwa dunia nzima. Mheshimiwa Spika, mimi ni msomaji na nimefuatilia mataifa mengi sana, wameiona dira ambayo rais wetu ameitoa, na kwa wale ambao walikuwa wanadhani ni mambo ya kubezana bezana kama walivyozoea, nadhani wamepata aibu baada ya kuona wale wanaowaamini Katika kusahihisha mawazo yao wameona wakiweka vema msimamo ambao Rais Magufuli aliuchukua kwa ajili ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi neno Magufuli likitokea kwenye taarifa ya aina yeyote ile, mataifa yote wanasimama kwanza na watafuta watafasiri wajue anatoa dira gani katika siku hiyo anayoiongea. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Spika, pamoja na ratiba kubanana banana, kwa kweli utafute siku tutengeneze azimio liingie kwenye historia kwamba rais wetu ametoa dira. Ni vile tu muda hautoshi, ningekusomea kimoja kimoja ambacho alikuwa akisema leo, siku tatu baadaye mataifa yote wanaenda kufanyia kazi na wanagundua kwamba alichokisema ni cha ukweli. Wengine walikuwa wanataja marais wa maeneo tofauti tofauti kwamba wanajitokeza asubuhi, jioni na mchana, lakini waliokuwa wanayasema yalikuwa sawa sawa na ya watangazaji wa kwenye TV. Lakini leo hii rais alikuwa akitokea akatoa hotuba, dunia nzima wanakaa wanatafakari na wanaona kwamba huyu ni rais ambaye ametoa uongozi tena katika kipindi ambacho dunia iko kwenye taharuki, na huo ndo maana halisi ya kutoa uongozi. Ametoa blueprint, na kwa mara nyingine Tanzania imekuwa kwenye ramani ya kuonesha uongozi wa dunia nzima, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa akihutubia UN. Kipindi Mwalimu Nyerere anahutubia UN, hata wale waliokuwa kwenye sehemu ya cafeteria kunywa chai walikuwa wanakimbia mbio kurudi wamsikilize Mtanzania huyu.
Huyo ni Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi na waziri wa Katiba na Sheria. Sasa twende tukatazame yale ambayo yamejiri kwenye vichwa vya habari vya magazeti siku ya hapa ya leo.
Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, ikiwa leo linatimiza miaka 20. Gazeti hili la Mwananchi lenyewe limeandika Barrick yaanza kutekeleza ahadi, vyuo shule vyajipanga kukabiliana na corona, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Kongamano la miaka 20 ya Mwananchi kufanyika leo. Shuhuda asimulia mapambano ya polisi wanaodaiwa majambazi, imeandika hivi pia katika gazeti la Mwananchi. Rais Mkapa aapishwa, ateua baraza lake la mawaziri, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Vitambulisho vya taifa ndani ya siku 115 Simbachawene, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi.
Nikamate gazeti la Habari Leo limeandika serikali ya muita balozi wa Marekani kauli ya corona, Barrick yalipa bilioni 250 fidia ya kodi. Habari katika ukurasa wa pili. Wataalamu wa afya wasisitiza tahadhari ya corona. Habari katika ukurasa wa 3. Vyuo serikali wakubaliana uendeshaji masomo. Habari katika ukurasa wa pili. Simbachawene tumeisafisha NIDA. Habari hiyo hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini michezo, Genk yamkumbuka Samatta katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na moja kwa moja nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika ubia Barrick serikali wazaa matunda, msimamo wa JPM na kazi ya Profesa Kabudi yaipa Tanzania shilingi bilioni 250, mabilioni ya shilingi mauzo ya makinikia yaenda serikalini, balozi wa Marekani nchini aitwa wizarani kujieleza, habari zaidi ukurasa wa 4. Wabunge waungana kuishtukia NIDA ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari yake kubwa lenyewe limeandika serikali ya mhoji balozi Marekani ni kuhusu utoaji wa taarifa zikiwamo za corona. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Wabunge sasa washinikiza bosi wa NIDA atumbuliwe. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vyuo vyatoa masharti wanafunzi wanaporejea. Barrick yatoa bilioni 250 makinikia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa chini kuna habari ya michezo, Maxime apongeza ligi kuu kituo kimoja. Habari katika ukurasa wa 23.
Kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari kubwa imeandika Barrick yaimwagia serikali mabilioni, ni kiasi cha shilingi bilioni 250, ni sehemu ya mapatano kuhusu fidia ya kodi na ni utekelezaji wa makubaliano yaliyosainiwa Januari 24 mwaka huu. Habari zaidi ukurasa wa 4. Profesa Lipumba apuliza kipyenga cha uchaguzi CUF, imeandika hivi pia gazeti la Majira katika ukurasa wake wa 4. Shehe, ushirikiano wa Islamu wa Kristo utadumu.
Milele. Kanyasu ataka ajali za wanyamapori zipungue. Habari zaidi ukurasa wa pili. Wachina matatani wadaiwa kutembeza kipigo kujeruhi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. WHO wasimamisha dawa inayopendekezwa na Rais Trump kutibu COVID-19, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kigogo Chadema tangaza kung'atuka, imeandika hivi pia gazeti la Majira. Chadema yafunguka kuhusu mgombea uraisi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, kishindo ndege za watalii kuanza leo, mabilioni Barrick yaanza kumiminika, Dr. Bashiru awashukia walioshabikia mgogoro wa mpaka, aliyepigwa akidaiwa kufumaniwa atoa ya moyoni. Habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini kwa chini kuna habari za kimichezo. Emaili arudi na wakali wapya Yanga, lakini tetesi mastaa majuu Sane na Man City. Habari katika gazeti la Uhuru ukweli daima.
Kunako katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye limeandika Spika Ndugai achafua hali ya hewa, madeni ya wabunge yatua mezani kwake, wengi kutoka mikono mitupu, masharti mazito shuleni, wanafunzi watakiwa kwenda na barakoa, sanitizer, tangawizi, malimao na vitunguu. Habari zaidi ukurasa wa 5. CCM waanza kutoana kafara, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Makada Chadema Mbowe hanunuliki, imeandika hivi pia. Ukosefu wa fedha wa kuhamisha kitabu cha Ndesamburo, imeandika hivi pia katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Shehe Kisuke, ushirikiano Waislamu wa Kristo utadumu milele, imeandika hivi pia gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. NEMC yataka taasisi zishirikiane kuratibu uchimbaji mchanga mtoni, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Msiyempenda kaja Simba Sports Club, imeandika hivi ukurasa wake wa 24 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na tuisikie sauti ya Hamisi Kagasheki kutoka Nyikani, ukurasa wa 12 utapata habari kwa undani zaidi.
Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo, habari katika ukurasa wake wa nyuma limeandika usiyempenda kaja, Manara ataka ubingwa kumkabidhi Rais Magufuli, TFF wamlilia baba wa Asha Mwalala, Masatu aeleza alivyoitosa Yanga, kumbe Ferguson alimkataa Thierry Henry. Habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika mnyama kashuka huko Simba shangwe tu, adandia fuso apenya mpakani kimafia, jeshi zima mafichoni, kumekucha Jangwani, kiungo mpya hata aje nani, Yanga naanza tu, kaa tayari mzigo wote Big Six ndo umebaki hivi. Usajili njia tano za Paul Pogba, lakini Sanchez amlipua Mourinho, liwake inyeshe, serikali ngoma ni taifa, Dembele aikoleza Arsenal. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Ishu nzima ya Simba na Himana iko hivi. Habari katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti hapa limeandika tetesi za mastaa majuu, lakini na habari za mastaa kutoka nje. Danger ile kipenga Pierre Ole na Mourinho kinapigwa EPL. Viungo wa England wapigana vikumbo kwa Rabiot. Ni katika tetesi za mastaa majuu. Habari katika ukurasa wa 9 gazeti la Mwanaspoti. Mpaka hapo tumefikia tamati ya kuweza kupitishia kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo imetufikia siku hapa leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020.
Hivyo ndivyo yalivyojiri katika magazeti mengi siku hii ya leo, lakini habari kubwa katika magazeti ya ambayo yamejiri siku hii ya leo, mengi yameandika kuhusiana na Barrick yalipa bilioni 250 fidia ya kodi. Magazeti mengi nimeona yameweza kuandika na kampuni hii ya Barrick kwamba wameweza kutulipa Tanzania fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 250. Hivi ndivyo alivyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba, lakini niko na Emmanuel Chazi. Tulikusomea magazeti mengi ambayo yamejiri siku hii ya leo hapa hapa katika Uhondo Magazetini, na endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Una la kumalizia?
Nikumbushe tu waweze kucheza Betika ili waweze kuvuna mamilioni zaidi. Vuna mkwanja kupitia Betika kama ambavyo tunakuelekeza, na unajua namna ya kuweza kucheza Betika. Rahisi tu. Fuata maelekezo, kucheza Betika, vuna mkwanja.
Wanakuambia mkwanja, unapata mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo.